Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jeji Udoba, mimi ni fundi wa Local Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Sisi ni wa mafundi ambao tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa mabanda ya kuku, mabanda ya kisasa, na pia tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji, na pia tunajihusisha na masuala ya ushauri, namna nzuri ya kutengeneza labda ni mabanda ya kisasa zaidi ili uweze kufuga katika ufugaji mzuri, na pia tunaweza kukupa elimu juu ya madhara au hasara ambazo unaweza ukazipata zinazotokana na nini, na ufugaji wa kuku pasipokuwa na miundombinu mizuri. Leo tumeshamtengenezea mteja wetu keji ambayo inapatikana maeneo ya Tanga, na hii ni keji mnayoiona ya kuku 300, na hawa ni kuku wa mayai, na tayari tumekwisha hamishia kuku wetu katika vizimba au keji ambazo tumekwisha kuzitengeneza, na kama mnavyoweza kuona kuku wetu wameweza kuingia, japo walikuwa wanafugia hawa kuku chini, na hawa kuku kabla ya hapo walikuwa wanafuga kuku wengi sana zaidi ya hawa ambao tunaona kwa sasa. Lakini madhara ambayo aliyapata huyu mfugaji ni kutokana na ile movement au yale maisha ambayo alikuwa akiishi katika maranda, kuku walikuwa wanakufa mara kwa mara na kwa idadi kubwa zaidi. Lakini baada ya kutupigia simu sisi Ufugaji Bora tukafika mahali hapa kuweza kudiscuss au kuweza kumshauri ni njia ipi anaweza akaitumia ikawa sahihi katika swala la mradi wake au katika ishu ya ufugaji wake kiujumla. Leo anafugia katika hizi keji. Hizi keji tumeshaelezea importance nyingi au tumeshaelezea faida nyingi ambazo zimeweza kujitokeza au zimeweza kufanya wafugaji wengi wameweza kupiga hatua kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hii keji kama tunavyoweza kuiona, tulishaelezea mifumo mingi. Tulishaelezea mfumo wa mayai na tukasema huu mfumo wa mayai kwa hawa kuku special wa mayai, kwamba kuku atakapotaga yai akiwa katika keji yake, hili yai litateleza, litakuja mbele ya keji yetu. Lengo la yai kuja mbele ya keji yetu kwamba sisi tuwe na urahisi wa kuweza kuokota haya mayai, au mayai haya yasije yakabaki mle ndani ya keji yakadonyolewa na kuku au yakachafuliwa na kuku. Kwa hiyo tutakapopata product hii itakuwa iko safi kabisa, haitokuwa na kreki wala haitokuwa na uchafu wa aina yoyote. Ishu nyingine pia tukaja kuzungumzia ishu ya kinyesi au hii system ya kinyesi au hizi bati ambazo ni transparent katika banda letu. Kiukweli hili banda letu sisi linakuwa na giza kubwa sana, lakini kwa kutumia bati hizi imeweza kusaidia kwamba kumekuwa na mwanga ambao unajitokeza na kutokana na bati tunazozitumia. Hii bati inatumika mara mbili. Kwanza inaweza kuaksi mwanga ndani ya banda. Kwa upande mwingine pia hii bati yetu inakinga kinyesi cha kutoka kuku wa juu wasije wakawadhuru kuku wa chini. Kwa hiyo siku ambayo sisi tutakuwa tunaanza kufanya usafi, tutakuwa tunavuta hizi bati zetu, kwa sababu hizi bati ziko movable. Baada ya kuvuta hii bati yetu, huu uchafu tutauchukua, tutaukunguta katika chombo ambacho tutakuwa tumekiteua kwa ajili ya kukingia hichi kinyesi. Baada ya hapo tutakuwa tumerahisisha kazi, badala ya kufagia maranda au kubadilisha maranda, kwa tutakuwa tunatumia system hii ambayo inaweza kutusaidia sisi katika issue nzima nini ya ufugaji. Ya kesi nyingine ambayo inaweza kutusaidia katika keji hii, tunatumia hizi gata. Hizi gata ni special kwa ajili ya kuwekea chakula. Kwa hiyo kwa sababu hii tunatumia hizi gata. Lengo letu haswa, kwa nini tunatumia gata? Kwanza gata inakuwa iko nje ya keji, ambayo ukitumia maana yake ni ipi? Kwamba hauwezi ukapoteza chakula kwa namna nyingi kama vile utakapofugia kuku wako chini. Maana unapofugia chini hautawekea kwenye keji, kwenye hizi gata utakuwa unatumia zile feeders. Zile feeder tunajua kabisa zinakuwa chini. Kuna uwezekano wa kuku kwa asilimia kubwa sana ile feeder au kile chakula kakichakua au akaweza kutia kinyesi. Sasa atakapokinyea kile chakula, kama atakuwa na maambukizi au akawa na bakteria, yule mwingine atakapokuja kudonoa pale ambapo kuna chakula pia kimechanganywa na kinyesi, inaweza ikawa ni sababu ya kuku kuendelea kuambukizana na kuendeleza magonjwa katika banda lako. Lakini kwa mfumo huu ambao tunatumia katika keji yetu, huu mfumo wa gata, kuku anatoa kichwa na anaanza kula chakula. Hii haiwezi kuambukiza kuku kwa magonjwa au haiwezi ikaathiri kwa namna moja au nyingine. Na kitu kingine, huwezi ukakuta kuku amechakua chakula katika gata hii, kwa sababu yeye anaruhusiwa kutoa kichwa tu ili aweze kula hiki chakula. Ndugu wapenzi watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV, kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Endeleeni kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana YouTube channel.
Pia subscribe channel yetu ili kusudi tutakapotoa kipindi kingine kinachofundisha na kuelezea faida za mabanda mazuri ya keji na kiujumla kuhusiana na ishu nzima ya ufugaji, basi uwe wa kwanza kuweza kupata vipindi hivi, uweze kuelimika juu ya haya mambo ambayo sisi tunajihusisha nayo. Namba zetu zinapatikana hapo chini, tupigie simu ili tuweze kuwasiliana kwa huduma zaidi. Gharama zetu ni nafuu sana, tupigie katika namba zinazoonekana. Asanteni.